Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din, ma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Allahumma amin. Na ndugu zangu wa Kiislamu, ni kwamba katika mada ambazo zilizoandaliwa za kuzungumza kunako muda huu ni mada ambayo inazungumzia uadilifu wa masahaba, yaani kuonesha kwamba masahaba ni waadilifu, ni waaminiwa, hatuna nao shaka masahaba, hatuna shaka na masahaba. Ndio mada hii ambayo tutachukua kwa muda wetu huu mchache. Kwanza ifahamike tu ya kwamba sahaba ni yule ambaye amemdiriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam, ni yule ambaye amemdiriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha kwanza. Cha pili, akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume bado yupo hai, akamwamini, na huyu huyu akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Bimaana yule ambaye ameishi wakati wa Mtume, amemuona Mtume, lakini hakumwamini Mtume mpaka jinsi Mtume alivyofariki, akaja kuingia dini ya Uislamu Mtume ameshakufa, huyu sio sahaba. Huyu sio sahaba. Huyu wanamuitaga mukhadram, anahesabika katika wanafunzi wakubwa wakubwa wa masahaba. Huyu hatumiti kwamba ni sahaba. Kwa nini hatumiti kwamba ni sahaba? Kwa sababu ameingia dini ya Uislamu Mtume kisha kufa. Haya. Kuna yule ambaye amemwamini Mtume na akamuona wameishi zama moja, lakini Mtume akafa kisha yeye akaritadi. Huyu sio sahaba. Kwa nini sio sahaba? Ameritadi akafa, ni sio Muislamu, anakuwa sio sahaba. Kwa sharti ya mtu kuwa sahaba, kwanza amemdiriki Mtume, akamwamini Mtume yupo hai, na huyu huyu pia akafa ni Muislamu. Huyo ndiyo sahaba. Haya, tunasema masahaba ni waaminiwa, hatuna nao shaka, kwa sababu ukiweka shaka katika kuwaamini masahaba, dini yote tumeivunja. Dini yote tumeivunja. Mtu anaweza akasema dini tunaivunja aje na Allah amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi tumeiteremsha hii Qur'an na sisi ndio wenye kuilinda. Katika njia za kuilinda ni Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa kila jil, kila generation analeta watu waaminiwa wenye kuja kuilinda dini yake. Kwa hiyo ukiweka kasoro kwa wale watu ambao Allah amewaleta waje kuilinda dini, waje kuitetea dini, unakuwa umeweka kasoro katika dini yako. Na ndiyo maana Imamu Dhahabi rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Kabair, hiki kitabu kiko mlugha nyingi sana, kipo Mkiarabu, kipo cha Mkifaransa, kipo mlugha nyingi tu, sijui kama kipo mlugha ya Kikongomani, kiko mlugha nyingi tofauti.
Madhambi makubwa makubwa, al-kabair, madhambi makubwa makubwa. Kule mwisho mwisho alileta madhambi karibia 70. Kule mwisho mwisho kuanzia kama ni 68 mpaka 70, kati ya hizo dhambi ameleta dhambi ya mtu kumweka kasoro sahaba. Kumweka kasoro sahaba akaiweka pia katika madhambi makubwa makubwa. Bali kuwachafua masahaba inaweza ikakufikisha mpaka hata kwenye ukafiri. Kuwachafua masahaba inaweza ikakufikisha mpaka hata kwenye ukafiri. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hapa sisi tunazungumzia uaminifu wetu sisi kwa masahaba. Tunakubali kwamba masahaba ni waaminiwa, ni waadilifu. Masahaba ni waadilifu. Nini maana ya uadilifu? Uadilifu ni neno ambalo liko na maana tofauti. Liko na maana tofauti. Kuna tofauti kati ya neno uadilifu, yani al-adlu wal-musawat. Uadilifu na kuweka sawa. Mtu yuko na wake wawili. Mtu yuko na wake wawili. Kisha hawa wake zake hawa, umoja yuko na watoto watatu, mwingine yuko na watoto wawili. Mke mmoja na watoto watatu, mke mwingine yuko na watoto wawili. Wakati wa kuacha ration, matumizi, kila mmoja mmoja akampatia 25,000. Amefanya uadilifu, hajafanya uadilifu?
Hajafanya.
Waislamu, hajafanya uadilifu.
Hapana,
Kwa nini hajafanya uadilifu?
haiko uadilifu.
Sio uadilifu.
Ndi
Hapa alifanya kitu gani?
ali
Alisawa kusawazisha.
Alisawazisha, alilinganisha.
na hali shida vitu zingine.
Bali uadilifu ni kitu gani? Ule mwenye kuwa na watoto wengi ndo anapaswa kupata hela nyingi kuliko watoto wadogo. Ndo uadilifu huo. Sawa. Sasa kuna wengine wanawake wanasikia anaambia mume wangu sio mwadilifu, kule anaachaga rasio kubwa kuliko huku kwangu. Ah, huyo sio uadilifu. Huyo ni egalite, kuweka mambo sawa. Ndio inakuwa hicho kitu. Kwa hiyo uadilifu, miongoni mwa maana za uadilifu ni kila kitu kukiweka na nafasi yake panapostahili. Kila kitu kukiweka na nafasi yake panapostahiki. Ama kwenye maana nyingine al-adlu wanasema malakat tahmilu sahibaha ala taqwa wajtinabi ma yukhilu al-muru'a, ni upeo ambao unamsababishia mtu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na vitu vyote ambavyo vinakwenda kuharibisha utu, shakhsia, kuharibisha utu wa mtu. Kila kitu chenye unajua ukikifanya kitasababisha watu wakuone uko mkosefu wa adabu, hicho kinakupelekea kutokuwa mwadilifu. Mfano, unamuona mtu imamu wetu hapa anapita zake barabarani, amevaa kaptula fupi ya kuishia hapa, afu ameweka zake na mpira wake mzuri vizuri, anapita barabarani. Watu watasemaje kwa imamu? Imamu yeye imamu, watu watasemaje? Ni jambo la kawaida. Watu watamshangaa, huyu imamu vipi anaamia wewe? Amisara imamu wetu, unaona kisa anakuwa anavaa. Kwa hiyo hiki kitu hiki kinampelekea imamu kuonekana kwamba sio mwadilifu, kwa sababu amefanya kitu ambacho kimempelekea kuonekana kwamba amileta kitu, amileta maajabu mjamii. Sawa? Mfano mwingine, unasikia fulani ameoa wake wawili, kisha wote wawili analala nao chumba kimoja, kitanda kimoja. Wewe mnasemaje? Inaingia mwakili kweli? Kila mtu akisikia hizo habari atasema huyu jamaa haiko sawa. Haiko sawa mkichwa.
Kwa hiyo vitu vyote vyenye utafanya ambavyo vinakupeleka watu wakuone kwamba wewe uko mwenda wazimu, hauko sawa mkichwa, hicho kitu ukikiacha ndo kinakupelekea wewe kuwa mwadilifu. Sawa Waislamu? Kwa hiyo uadilifu kuna vitu ambavyo vinahitajika kwavyo. Kwanza, Uislamu. Uislamu unahitajika. Jambo la pili, akili. Akili inahitajika kwa sababu ukiwa hauna akili utafanya tu vitu vya maajabu maajabu tu, watu watakushangaa. Jambo la tatu, albulugh. Huo umeshabaleghe, umeshakuwa. Kwa nini tunasema umeshabaleghe? Kwa sababu mtoto kawaida yake anafanyaga vitu vyenye viko kinyume na akili. Ndio maana mtu mzima akifanya kitu ambacho sio cha uadilifu, unasiaga wanakuambia naye, mbona umekaa kama mtoto mtoto hivyo? Si ndio hivyo? Au si ndio si au kwa mtumiaji hivyo? Au unasikia tu uko mtu mzima, ila unasikia tu mtu anakuambia acha utoto. Au huko Kongo mtumiaji hiyo term hivyo. Mtu yaani uko mtu mzima kabisa, tena uko na familia, unasikia mwenzako anakuambia acha utoto. Maana yake umefanya kitu ambacho maadili hayakikubali kwamba mtu mzima mwenye akili timamu anaweza akafanya hicho kitu. Sawa Waislamu? Kwa hiyo Uislamu unahitajika katika uadilifu wa mtu. Akili timamu inahitajika katika uadilifu wa mtu. Kubaleghe kadhalika inahitajika katika uadilifu wa mtu. Kisha panakuja attaqwa, kumwogopa Allah. Nini maana taqwa? Attaqwa maanahu fi'lu al-ma'murat wa ijtinabu al-manhiyat. Ni kufanya vile venye Allah amekuamrisha na kuacha vile venye Allah amekukataza. Kuna mtu maisha yake mazima ni mtu wa madhambi tu, ni mtu wa madhambi. Wala hata hakumbuki hata kidogo kurudia kwa Mola wake aombe msamaha, afanye toba katika madhambi anayoyafanya. Aya ajali, anazidisha tu, anazidisha tu. Huyu tunamtoa katika uadilifu. Huyu tunamtoa katika uadilifu. Walmurua, utu, kile kitu ambacho tulipigia mifano, kufanya vitu ambavyo jamii yako wewe itakuona kwamba uko mheshimiwa. Kuna wakati mtu ni mzima na wake wanne na anavaa vizuri, anajiheshimu, lakini kwa sababu ya vitu vyenye anafanyaga utasikia anakuambia ule wapi ule wazee akaingia baraza la waheshimiwa. Ni kwa nini? Anakuwa na urofa mwingi sana, hata kama ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa lakini hovyo. Si maneno tunayasikiaga Waislamu. Kwa nini? Kutokana na venye sisi wenyewe tunafanya. Kumbe wewe mwenyewe unaweza ukajibadilisha ukawa kwenye usawa, ukawa kiigizo bora, kiigizo chema katika jamii. Allah tujalie tuwe mfano kama hao. Kwa hiyo uadilifu ni kitu muhimu sana na ni kitu ambacho kiko na nafasi kubwa sana katika jamii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la nikaha illa biwaliyin wa shahida ila adli. Hakuna ndoa mpaka papatikane wali, msimamizi wa yule mwenye kuolewa, wa shahida ila adli, na mashahidi wawili waadilifu. Mashahidi wawili waadilifu, sio siri. Tukisema tuchunguze, tuseme East Africa yetu, tuchukue Kongo, Burundi, Tanzania, Rwanda, Uganda, Kenya. Tukisema tuchunguze ndoa nyingi, Allah mwenyewe, Allah mwenyewe, zilizosalimika ambazo ziko kwenye sheria, Allah ndo anazijua. Ndio maana zingine ni kusamehe tu. Allah azidi kutusamehe. Kwenye hii nota tukisema tuchunguze mashahidi waadilifu, hapa ni tatizo. Hapa ni tatizo. Tunaweza tukakutana ndoa nyingi zimesimamiwa na watu wenye sio waadilifu. Lakini maadamu tu ni vye yuko na mvi, ana wake wanne, huu vye wewe ndio utakuwa msimamizi wa ndoa yangu. Ila ukichunguza huyo vye mwenye unachukua sio mwadilifu.
Unaharibu ndoa yako mwenyewe tu hivyo kiurahisi urahisi tu. Kumbe tuwe makini sana katika masala haya ya ndoa. Kwa hiyo kauli ambayo tulioanza nayo tumesema kwamba maswahaba ni waadilifu. Hatuna shaka na hili. Masahaba ni waadilifu wote kwa ujumla, ni waadilifu. Kwa nini? Tukichunguza, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitazama huyu umma wetu akamchagua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatizama katika wale wanaobaki, huyu nimpatie watu gani ambao watakuwa warafiki zake, washauri wake, guvernema yake itakuwa ni watu gani? Akachagua masahaba. Ndio maana na wewe unapobahatikiwa kuwa kiongozi wa fasi yoyote, tizama guvernema yako kwanza, kamati, watu gani ambao nitumike nao, mchague nani na nani. Ule mzee fulani ananifaa, acha nimwekee upande wangu wa kulia. Mzee fulani ananifaa, acha nimwekee upande wangu wa kushoto. Ule mzee pale naona kabla mambo ya kuweka pesa anaweza, acha nimkokote. Tizama guvernema yako iliyokamilika ambayo imesifika na sifa nzuri. Usichukue mtu ambaye atakuwa sababu ya guvernema yote kuchafuka. Si ndio hivyo? Ndio maana tunasema Allah amejua kama kweli masahaba ni wachafu, basi direct utawala wote wa mtume ni mchafu sallallahu alaihi wasallam. Ni hivyo sio hivyo? Maana kiongozi ukiwa mchafu na wenye uko nao wakachafuka, kiongozi ukiwa msafi lakini ukazungukwa na watu wachafu, kitu gani utatengeneza? Hakuna cha utatengeneza, utaharibu. Maana mshauri wako ni mchafu, atakushauri kitu gani kizuri? Atakushauri vibaya tu, kwa hiyo utaharibikiwa. Ndio maana Allah alipomchukua mtume akatazama, huyu lazima nimpatie guvernema iliyokamilika, guvernema iliyokuwa safi, kwa sababu hii serikali ninayoandaa ni serikali ambayo inapaswa kupokea dini yangu mimi. Dini ya Uislamu ni safi, dini ya Uislamu imetakasika, dini ya Uislamu ni nzuri. Kwa hiyo wale wenye kuipokea wanalazimika wawe wasafi. Ndio maana Waislamu inabidi tuwe na tabia nzuri. Waislamu tuwe mifano bora katika watu wengine. Tofauti na leo, kila tabia ambayo tunapigiwa ni Muislamu. Wizi tunaongoza, riba tunaongoza, matusi tunaongoza. Yaani tabia mbaya mbaya tunaziongoza sisi. Sio hivyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Alikuwa msafi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa msafi. Mpaka Allah akamsifu akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia zilizokuwa, una akhlaqi zilizokuwa nzuri za hali ya juu. Huu ndio wa kumuiga. Bi Aisha radhiallahu anha ameulizwa akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule aliyemuuliza akamwambia, ama taqra'u alquran, wewe hausomaji Quran? Kana khulquhu alquran, tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni Quran. Kwa hiyo huyu ni rais amechaguliwa. Huyu rais Allah akamchagulia wale waliokuwa bora, wale waliokuwa wasafi. Kwa nini? Kwa sababu watakuja kupokea mafunzo baada ya rais akitoka kwenye hii guvernema, ndo patatoka yemo tena kiongozi. Sio kusema mambo yanakuwaga. Hawa ndio hivyo. Panakuwaga rais yuko na guvernema yake. Rais akiondoka ghafla akafariki, utawala unaendaga kwa nani? Kwa mwenye yuko nje ya guvernema?
Hapana.
Hapana, kwa wale ile guvernema. Sasa ile ile guvernema ikiwa ni mbaya, maana yake rais tunapata mbaya. Ndio maana mtume ni msafi, Allah akamwandalia wazuri, kwa sababu ndio ambao watakaokuja kuendeleza gurudumu.
La baada yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, yuko anaambia wale masahaba, asili ni masahaba, ndo asli, ndo kwa anaambiwa. Tizama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kutoka katika sehemu ambapo ilikuwa ni makafiri. Hili linajulikana kwa kila mtu. Makafiri ndio walikuwa wamejaa. Allah akamchagua. Alipomchagua yuko peke yake, hatoweza. Ikabidi amwandalie majeshi. Wale majeshi walitoka wapi? Mwa wale wale wasiokuwa Waislamu wakaja kuwa Waislamu. Kwa sababu gani? Rais kwanza ni Muislamu, ametakasika. Ametakasika. Kumbe inabidi na hawa ambao wanaokuja katika kijeshi chake watakasike pia. Tofauti na yule ambaye anayekuja kuwachafua leo. Nyinyi ni umma bora mliochukuliwa, mliochaguliwa. Ni umma bora ambao wako wanaambiwa hapa ni masahaba. Sisi wengine tunaingia baadaye. Lakini masahaba ndio aulawia, ndio wa kwanza ambao wanaanzia hapo. Ukhrijat linnas. Kazi yao ni kazi gani? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mnaamrisha aliyokuwa mazuri na mnakataza aliyokuwa mabaya. Na hii ndio ilikuwa kazi ya masahaba. Walikuwa wanakataza mazuri, walikuwa wanakataza mabaya, na walikuwa wanakataza mabaya na walikuwa wanaamrisha aliyokuwa mazuri. Hakuna sahaba alikuwa anaona kosa linatendeka eti anaikaa kimya eti kwa sababu ni fulani ndo kasema, fulani ndo kasema. La. Tofauti na leo. Naweza nikamuona ndugu yangu hapa anatenda kosa nikakaa kimya. Ewe, umeona yenye Shadadi amefanya pale? Ni hatari, tuombeane dua tu, tuombeane dua tu. Alafu imamu hatuzoeani, umeona yenye imamu amefanya? Ule imamu ashashindikana kabisa, ule imamu hafai kabisa. Sio hivyo. Sio hivyo. Ndio tuko tunazungumzia ile haki. Haki ni haki tu. Awe ndugu yako, awe baba yako, awe rafiki yako, awe kipenzi yako, haki ni haki. Na ndio maana masahaba wameingia katika jihadi. Walipigana na baba zao. Sahaba mwenyewe anashika panga anapigana na baba yake. Sawa. Wala hajali, anapigana kabisa, kama baba ndo atakufa afe, kama ni yeye mtoto ndo atakufa afe. Imekwenda hivyo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wamejitoa muhanga. Wameamrisha aliyokuwa mazuri, wamekataza aliyokuwa mabaya. Watuminuna billah. Kadhalika wamemwamini Allah. Wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na Mashia. Tofauti na Mashia. Mashia ukitazama kwenye kitabu chao cha Usulul Kafi cha imamu wao Ayatullah Thiqatullah al-Kulaini, hivyo ndivyo wanavyomuita. Anasema kwamba vile baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama maswahaba wote wameritadi isipokuwa maswahaba watatu. Maswahaba wote wameritadi isipokuwa maswahaba wangapi? Isipokuwa maswahaba wangapi sasa? Watatu. Hawa masahaba wakamtaja Ammar ibn Yasir, wakamtaja pamoja na Al-Miqdad, pamoja na Abu Dharr al-Ghifari. Hawa watatu ndio wanasema kwamba hawakuritadi. Sahaba gani wa kwanza ambao Mashia wanaaminiaga sana na kumkubali? Ni sahaba gani Islam? Ali radhiallahu anhu. Si ndio hivyo?
Mimi nashikia bila kujistarehe.
Uone sasa. Twende na akili kwanza. Twende na akili kwanza. Sawa. Tuone kama kweli akili za hao watu zinatumika au ziko na ugonjwa fulani. Sahaba gani wanamkubali? Ali. Sawa? Kisha wanasema masahaba wote wameritaji isipokuwa watatu.
Abu Dhar, Ammar, Miqdad. Ali yumo hayumo? Sasa sijui anamwamini aje. Mimi naona anamwamini aje na amiritati. Kwa hiyo kiongozi wao ni kafiri. Kwa mujibu wa maneno yao, kiongozi wao ambaye ndio imamu wao Ali ni kafiri. Kwa mujibu wao, sio sisi tunasema hivyo. Sawa? Kwa hiyo haya mambo yote ni mambo ambayo hayafai. Ndio maana tumesema ukitaka tu kumdhalilisha sahaba, elewa ya kwamba hautofaulu hata kidogo. Utajigonga gonga tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Hii aya inahusu masahaba. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas. Hivyo ndivyo tulivyowafanya kuwa ni umma wakati kwa kati, umma wenye kuwa kwenye usawa. Litakunu shuhadaa 'ala nnas, ili mje kuwa mashahidi kwa watu ambao watakaokuja baada yenu watakutizameni nyinyi. Sawa? Wayakuna rasulu alaikum shahida, na mtume ni shahidi juu yenu. Bimaana nyie maswahaba mko pamoja na mtume. Maswahaba wenyewe dini yao wanaisoma wapi? Wanaisoma kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kisha kufa, waliokuja baada ya mtume kufa dini yao wanaisoma kwa nani? Litakunu shuhadaa ala nas. Watu wanaokuja baadaye wanakutazameni ni nyinyi masahaba. Kisha leo anakuja mtu anakwambia hao masahaba wote mimi siwakubali. Kule kwetu Burundi kuna watu wako hivyo. Hapa Kongo sijui. Kwetu Burundi kuna watu wako hivyo. Tena hivi sasa wanavuma kwa kasi kweli. Anakwambia hawa masahaba hawa si watu tu kama mimi na wewe. Hawa masahaba na wenyewe walifanya mambo mengi tu baada ya mtume kufa. Yaani kana kwamba vile alikuwa anazungumza na rafiki yake, yani alikuwa anamuongelea rafiki yake tu yani. Bila hata oga wala hofu ya aina yoyote. Matokeo yake ni nini? Wanaenda wanaharibu dini kidogo kidogo. Leo kimpa hadithi haikubali. Eti hiyo hadithi kwani si hao masahaba ndio ndio wanapokezana pokezana tu. Hao masahaba na wenyewe wamebuni hadithi zao, wameongeza zao zingine, wanaenda wanabuni buni yao. Lakini haya hayatustaajabishi. Kwa nini hayatustaajabishi? Ametabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sunan Ibn Majah kwenye mukaddima mwanzo mwanzo wa kitabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumzia kwamba zitakuja zama, zitakuja zama, mtu anakaa zake kwenye kiti cha kiti tu, sawa, nifuate vizuri, kisha mtaniambia hizo zama zilishakuja ama zijaja. Kama zijaja, ala tukinge nazo mbali. Zitakuja zama, atakuwepo mtu anakaa kwenye kiti, anakaa kwenye kiti. Akishakaa kwenye kiti, anafika anaanza sasa, ambayo yako ndani ya Qur'ani leteni, tutayachukua. Lolote lenye alimu ndani ya Qur'ani msitusogezee hapa. Sijui kama mnanielewa niko nazungumza. Maana yake mkileta hadithi anakataa. Hayo ni maneno hayo. Pana hadithi sahihi na dhaifu. Anakataa. Mimi nipe aya tu, wapi Allah amesema hivi? Wako watu kama hao. Hichi kitu hakifai, nipe aya. Nikikupa hadithi, hadithi kuna za uongo na kuna za ukweli. Wewe unazijua za uongo na za ukweli sasa? Hazipo. Mtu unamwambia mtume amesema hivi, eti hii hadithi sio ya ukweli. Umejuaje kama sio ya ukweli? Huyo anasema sio ya ukweli, hata cha ajabu unaweza kukutana alif ba ta hajui kuzisoma ipasavyo mwanzo hadi mwisho. Kisha anakuambia hii hadithi mimi siikubali. Kwa nini nasema hivyo? Allahu musta'an.
Kule kwetu Burundi kuna jamaa mmoja, Allah amuongoze, na anapoteza watu kweli, ambaye yuko na fikra kama hizo. Yeye anaenda tu sambamba na Qur'an. Kimpa hadithi anakataa. Kumbe hizo hadithi zimeandikwa na watu. Hadithi hizo zimeandikwa na watu. Sasa Waislamu tulizaneni. Ndio anawaambia kila kitu mtu kimsikia anafanya majanga achunguzwe kwanza akili yake vizuri. Anakataa hadithi kwa sababu gani? Na hiyo Waislamu. Kwa nini anakataa hadithi?
Imeandikwa na watu.
Kwa sababu zimeandikwa na watu. Si ndio hivyo? Sawa? Hii misafu tuko nayo imeandikwa na nani? Misafu tuko nayo imeandikwa na nani? Wa malaika ndio iliandika hii misafu. Mbona hii Qurani haipingi sasa? Hii Qurani imetoka ni kwa Mungu kabisa. Una ushahidi gani kama ilitoka kwa Mungu? Msafu kwa wapi?
Ndio kile wanafanya.
Nipe msafu. Waislamu, mtu anakuja anakataa hadithi eti zimeandikwa na watu. Qurani hichi kitabu eti hii imetoka kwa Mungu. Sawa? Si kitabu hiki hapo. Kitu gani kinakukubalisha kwamba kimetoka kwa Mungu? Kitu gani?
Maneno yenye kuwa ndani, maneno yenye kuwa ndani
Naam. Haya maneno yako ndani yanakukubalishaje?
ndio ni mazito.
Uzito wake ulijua aje kama kweli yametoka kwa Mungu? Kama sio kupitia hawa hawa watu.
Maneno yenye kuwa ndani iko inspire kabisa.
Kivipi?
Paraporo ya hadisi, mashehe wetu wanatuambia kuna dhaifu na sahihi. Sasa unajiuliza sahihi na dhaifu zimetoka wapi?
Sawa.
Kama vile unatuambia kama wewe mada yako ni mada ya kusema kuwa maswahaba ni waadilifu wote, vile maanake kuna mada nyingine ambayo nayo inasema kama maswahaba hawako waadilifu.
Sawa. Ndio.
Ndio maana umekuja kwa kusema kuwa maswahaba wote ni waadilifu, sababu sasa labda mwingine shehe kesho naye atakuya huko anatuambia sio waadilifu, anakuja na
Vizuri. Mzee ajenda nje ya mada, mzee wangu yuko pale pale kwenye mada. Ndio hiyo tuko tunazungukia. Sawa. Wapo watu kabisa leo wanakuja, ndio niko natoa hii mifano yote. Katika kutaka kuzipinga hadithi za Mtume, ndio anakuja na kuambia masahaba sio waadilifu, hadithi zimeandikwa na watu, ili nini? Kukansel, kuvunja zile hadithi. Ndio anakuja na kupitia huko penye wanakwenda kote. Sawa. Mimi suala ambalo nimeuliza, sawa? Hadithi imeandikwa na watu. Tunakubali imeandikwa na watu. Na huyo mwenye anasema kwamba hadithi imeandikwa na watu, mimi na yeye tunakubaliana bila shaka hata moja kwamba hiki kitabu kimeandikwa na watu. Kama atapinga je apinge. Hiki kitabu watu ndio wamekiandika.
Leo authenticité yake haiko watu ndio. Kila kitu ni watu.
Kuandikwa kwanza.
Na reference iko.
Kuandikwa kwanza. Kuandikwa.
Kuandika si ndio? Ile ya kwanza, ile Qur'an ya kwanza ni ya kutoka kwa Allah.
Vizuri. Vizuri. Tunaenda taratibu.
Hii ni ya watu sana.
Tunaenda taratibu.
Reference iko.
Tunaenda taratibu.
Ndio.
Ikiwa kama wanapinga hadithi kwa sababu imeandikwa na watu, kwa nini yao wapingi?
Si nikwambia uzito wa ile kitabu.
Uzito uko wapi? Wasema kwa sababu inaeleweka.
Ndio.
Havijaeleweka, na repete tena. Narudia tena. Narudi tena. Hiki kitabu kimeandikwa na mtu. Sawa? Tunakubaliana. Nifuate vizuri. Hiki kitabu kimeandikwa na mtu. Hiki kitabu kimeandikwa na mtu. Sawa? Hiki kitabu mimi sikikubali kwa sababu kimeandikwa na watu. Sababu ya kukipinga ni nini? Kimeandikwa na watu. Hiki kimeandikwa na wanani? Sababu ingaliki ni moja, tunaenda hatua kwa hatua. Tunaenda kwanza hatua kwa hatua. Sababu ya kwanza, hiki kitabu nimekipinga kwa sababu kimeandikwa, hiki pia kimeandikwa na watu. Sawa? Okay. Twende vizuri. Hatua kwanza imeisha, eh? Sawa? Twende taratibu.
Hawa watu ambao walipokea kwa mtume ambao ni masahaba, anakuja mtu anakuambia masahaba siwaamini. Sawa? Kwa nini anasema hawaamini? Kwa sababu apate njia ya kupinga hadithi za mtume. Asikudanganyi kitu, asikudanganyi mtu yoyote. Chunguza. Tena jipe muda, kama ukuviona leo ipo siku utavigunduaka. Yoyote ambaye anayekuja kuwapinga masahaba, malengo yake ni kupinga baadhi ya hadithi za mtume. Chukua muda, kama ukukiona leo ipo siku utakionaka. Anasema masahaba wote mimi siwaamini. Sawa? Masahaba wote siwaamini. Okay. Hawaamini masahaba. Kutokuwaamini ndio ili kupelekea wewe pia usikubali zile hadithi za mtume. Sawa? Lakini unasahau kwamba vile wale wale wenye hawaamini na ndio walikuandikia hii Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yoyote atakayenisemea uongo moto unamsubiri. Yoyote atakayenisemea uongo moto unamsubiri. Sawa? Sasa mimi nataka mmoja kati yetu asimame aseme hivi, pako maswahaba walimsemea mtume uongo. Bimaana wao wamekubali kwamba maswahaba ni wa motoni, wakamsemea mtume uongo. Hakuna. Sawa? Tuko tunaenda Islam. Kama hakuna mwenye anakubali kwamba yale hakuna sahaba mwenye amemsemeaga mtume uongo. Sawa? Unakubali hicho kitu. Kisha baadaye unakuja tena unawapinga. Eti mimi sikubali hizi hadithi, huyu sahaba anaweza kuwa amibuni. Amibuni maana yake ashasema uongo na mtume amesema ambaye atakayemsemea uongo ni wapi? Motoni. Bi maana ushathibitisha kwamba huyu sahaba anaenda wapi? Motoni. Na hakuna mwanaweza akazungumza hilo jambo. Akizungumza hilo kwa kweli tumpeleke kwa mganga. Tumpeleke kwa mganga. Sawa Islam. Tunaendelea. Kwa hiyo hawa masahaba Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwamba hii dini, hii wahi yeye ndo atakayeuchunga. Sawa? Na katika kuchunga ni kuleta watu waaminiwa. Waaminiwa. Mtu ambaye umwaminia unaweza kumchungisha kitu? Si ndio hivyo? Mtu haumwamini. Unaweza kumchukua mfano, unajua kama huyu mtu anasifika kwa tabia ya ubaka, tabia ya uzinifu. Alafu unampatia binti yako aishi kwake. Kweli? Haiwezekani. Haiwezekani. Kumbe muaminiwa ndio ambaye anayepewa amana. Muaminiwa ndio ambaye anayepewa amana. Na hawa masahaba kwa kuwa ni waaminiwa, ndio maana Allah kawachukua kawaweka karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama masahaba walivyokuwa wakali kwa kulinda tu Mtume sallallahu alaihi wasallam asizuliwi. Anasema Ibn Sirin, Muhammad Ibn Sirin, wakati walipomuua Uthman, baada ya kumuua Uthman, vurugu zikawa nyingi, watu wenye kuzua yao wenye kuzua wakaanza kuyazua. Walipokuja hivyo, Muhammad ibn Sirin akasema kwamba zamani walikuwaga hawamuulizi mtu kuhusikana na madhhabu yake, yuko sehemu gani. Lakini fitna ilipotokea ndo akaanza kuwa anataka sasa kujua, wajue ni mtu wa sunna au sio katika watu wa sunna. Wakati fitna ilipotokea, maana baada ya kuuawa kwa Uthman mambo yamebadilika. Watu wenye nia chafu wamekuja tofauti kwa malengo ya kutaka kuja kuudidimiza Uislamu, lakini hawatoweza. Hawatoweza. Na haya yote mpaka waulize watu ni kwa nini? Kwa sababu tu ya kulinda wahi na sunna. Kulinda wahi na sunna. Ndio maana Hata ukiingia leo katika masala ya hadithi sahihi na dhaifu, ukisikiliza sharti za mpaka hadithi ifikie kukubalika kwamba ni sahihi, ni sharti nzito. Ni sharti nzito kiasi ambacho tukisema tuzitizame hapa tunaweza tukagota mtu mmoja au watu wawili. Hayo yote ni kwa nini? Kwa ajili ya kuilinda dini. Ila atakuja mtu ambaye anayetaka kupinga, kuchafua dini, aje anakwambia hizi hadithi zimeandikwa na watu. Kwa nini? Ewane, hii hadithi ni sahihi, hii hadithi ni dhaifu. Udhaifu wake uko wapi? Ewane, mimi najua tu kabla ni dhaifu. Nasema hivyo kwa sababu hao watu wapo nyumbani kwetu. Mwenye nilikuwa nataka kupigia mfano huyu jamaa, nikawa nimeingia mada nyingine huko. Huyu jamaa ambaye anakuja na hiyo desturi ya kuto kuwapatia masahaba heshima, mwanzo amekuja na gia ya kusema kaburini hakuna adhabu. Ndio gia alikuja nayo mwanzo. Kwa nini? Anakwambia kwa sababu ndani ya Qur'ani havimo. Jambo la pili akakuja huku namsikia anakwambia Nabii Isa ameshaga kufa. Hivi sasa hii Ramadhani ya mwaka jana nimekaa nilikuwa nafuata mu YouTube wenyewe kwa anazungumza nikachoka akili. Hivi amekuja na mapya. Mapya gani? Anakwambia ndani ya Qur'ani nzima hakuna fasi penye Mungu amesema mwanamke mwenye hedhi asifungi. Na nielewa cha ninasema? Yaani mwanamke yuko mdate, yuko mzile siku zake anaruhusiwa kufunga.
Sawa.
Sawa?
Ile ni Islamic State.
Ndio penye amefikia hapo. Hilo amelizungumza hii Ramadhani, hapo ndio penye amefikia sasa. Ewane, hadithi zimejaa, mimi sizikubali hizo hadithi kwa sababu pako dhaifu na sahihi. Sawa? Pako sahihi na dhaifu. Tukae chini, utuone kama unaona ni dhaifu, tuoneshe udhaifu uko wapi. Basi tutasalimu amri. Kila kitu ni ushahidi. Kila kitu ni ushahidi. Ewane, hii hadithi sikubali ni dhaifu kwa sababu udhaifu wake ni huyu na huyu na huyu na huyu. Basi. Ila anakuambia tu mimi sizikubali. Maadamu Mkorani hamna sikubali. Yaani watu wanakuja na mambo mengi sana. Na haya mambo dawa yake ni ipi? Ni kurudia katika mwenendo uliotutangulia wa waliotutangulia. Ni kushikamana na kitabu na sunna kupitia fahamu ya wanafunzi wa masahaba. Kwa sababu Qur'ani na hadithi hawa masahaba ndio wamefundisha wanafunzi zao, wanafunzi wao wakafundisha wanafunzi wengine mpaka gisibi mitufikia. Kama gisi tulikuwa tunazungumza hii Qur'ani, masahaba ndio ambao waliandika wakawafundisha matabiina, hawa matabiina wakawafundisha wanafunzi wao, ikaendelea mpaka gisi leo tuko nazo na sisi. Kama tungesema mtume amefariki afu masahaba wote wanakufa, ingelikuwaje? Ingelikuwa ni hatari bila shaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Allah amewaridhia waumini ambao waliokupatia bai'a chini ya mti, bai'atu Ridwan, ambayo ilikuwa kwenye sulhul Hudaybiyah. Walikuwa masahaba maelfu na maelfu, walikuwa masahaba maelfu na maelfu. Allah amekwisha waridhia wale masahaba wote, aliwaridhia. Kisha anakuja mtu anakwambia wameritadi. Allah anasema amewaridhia, wewe unasema wameritadi. Tufate nani? Tufate nani waislamu?
Wote wawili wako msawa.
Eh?
Wote wawili wako msawa.
Kweli?
Kuna wenyewe waliritaji na Allah naye anawalizia pepo wote. Ndio mtu mzima.
Samahani.
Tunakubaliana kuko wenyewe waliritaji na Mwenyezi Mungu alishawabashiria pepo.
Samahani. Samahani.
Sasa huyu tena ataingia peponi na alisharitadi,
Samahani. Masahaba ambao walikuwa chini ya ule mti Allah kawaridhia wote. Sawa.
alikuwa maiti.
Ukinipa umoja mwa wale wenye mwenye amiri tati mwa wale na mimi nalitati.
Malheureusement siko mjuzi wa dini.
Basi mnitafutie. Sawa? Mnitafutie. Mnitafutie. Nikiwa nimeondoka utawapatia wa ndugu zangu watanipatia hilo jina. Mwa wale watu wenye walikuwa pale chini ya ule mti Allah akawaridhia waliokuwa pamoja na mtume. Umoja mwenye ameritadi mwa wale akafa murtadi na mimi naritaji.
Sasa imeandikiwa Qur'ani jinsi walikuwa maelfu pale chini ya mti wenyewe wamechukua pesa.
Mtume aliwataja wote.
Ni hadithi. Si ni hadithi. Na mwingine anasema na mimi sikubali, si ndio mada hiyo. Anaye ikataa.
Pointi ni moja. Dini yetu sisi hatuendi kama upasta. Hauikubali, toa sababu. Hautasema tu siikubali tena sisi ejumi sasa hauikubali ni lazima utoe sababu. Ndio dini yetu inaenda hivyo.
Mfano ya karibu shehe wangu tafadhali, lakini
Uko huru.
tunaona katika maswahaba mwenye kuwa na hadithi nyingi kuliko wenzake wote ni Abu Huraira, sivyo?
No. Sawa? Sawa?
Abu Huraira aliishi na Mtume miaka miwili ya kusilimu.
Sawa? Sawa?
Hapana kusema alikuwa Muislamu. Deux ans ya Uislamu Mtume akafariki.
Sawa?
Maanake hakuna upokezi wake tena, hakuna upokezi wa Abu Huraira wa hadithi après ile deux ans.
Hakuna? Sawa? Sawa?
Sasa anaenda pata plus de 5000 hadisi, anamshinda yule mwenye Mtume alipata unabii na wako naye, anamshinda kupokea hadithi. Sasa unapouliza masheikh wanatuambia kuwa Abu Huraira yeye alikuwa akiishi na Mtume, maile deza ni kuachana, ni kupenda kulala tu. Mimi nikaona hata wakalala pamoja mpaka usubuhi zile 5,000 na haziwezi elewa. Deja moja kwa moja ile tunaiklase kiakili yetu, tunasema hii maraba huyu hawezi shinda Ali hadithi vile
Ndiyo nakufuata.
mlango wa ilmu.
Sawa?
Abu Huraira mbona hana ile sifa?
Vizuri. Acha nikuulize sasa.
Angesema kama ni gouverneur wa Madina, la sava, tutakubali kuko alikuwa gouverneur.
Acha nikuulize sasa. Sawa. Hivi mimi sawa ni mzaliwa wa hapa Goma. Sawa? Niko na miaka 5 natoa dawa hapa Goma. Sawa? Niko na miaka 5 natoa dawa hapa Goma. Katika hii miaka 5 mimi niko tu hapa msikitini. Sala zote 5 niko hapa msikitini. Sawa? Mzee wangu unaenda kukazi, ukirudi unanikuta msikitini nikitoa darsa, unapokea unakwenda. Sawa? Lakini kufika mwaka wa 3 akakuja mtu mwingine akahamia hapa Goma. Akaishi zake humu ndani msikitini tu. Hao tumjalie kwamba akawa hata ni Bilali. Tukamwekea na madrasa hapo. Na mimi niko zangu msikitini, sala zangu 5 madarasa, wakati mwingine nimeikaa humu msikitini. Huyu mtu atakushindaga hatakushindaga elimu?
Yule mwenye alikala msikiti na yule mwenye alikuwa akikala kisha anatoka naenda. Kweli
Tumia akili kwanza. Akili kwanza.
ça dépend ya kisi yeye anaweza bakia msikiti juu hana busara ya kubloke kukamata mafundisho. Tandis que mi bakisema limoya tu mi nasikia. Yeye inafaa umasimile pendant même un mois maneno mbili kusema iseme mi unasema limoya mimi nasikia mimi natoka naenda.
Haya, sawa.
Iko sawa.
Huyu mtu yuko na capacity ya nguvu ya kublock. Ukisema neno limoja tu analirudia, yeye yuko tayari.
Anapita naenda tafuta riziki.
Yeye haendi.
Huyu yeye haendi.
Lakini capacity yake ina nguvu sana.
Uko tu unamwambia alifu B, alifu T. Mwezi mzima.
Nisikilize. Huyu mtu amebakia hapa na yeye yuko na capacity ya nguvu. Atakushinda hatakushinda?
Hawezi.
Why?
Hawezi. Niko duwe. Yeye wapi? Momare yake wapi? Iko rebeli.
Labda mzee hajanielewa.
Sasa
Labda mzee hajanielewa niko nasema.
Niko nakuelewa mwenye anaitana na mwenye anatoka toka hawapokei sawa. Ndio vile unasema.
Ustaz, labda mfano umekuwa mzito zaidi, labda tutoe mfano ili mzee aelewe zaidi mambo ya elimu.
Sio miaka ndio natazama. Mfano, huyu ni mwalimu wangu, yuko na rafiki yake alikuwa analala naye toka mdogo, wanalala naye, wanashinda naye, kuna elimu wanakwenda, lakini mpaka sasa hata kitabu kimoja hajamaliza kwake. Lakini mimi nina miaka 3 naye, natembea naye kwenye daura, nakuja naye, narejea. Naweza kuwa hata kuna vitabu takriban 30 nishasoma sijamaliza kwa miaka 3. Sasa mimi naweza nikapokea vingi, akifariki mimi wa miaka 3 naweza nikasema nimesoma vitabu vingi kwa ustazi, lakini yule aliyekuwa anashinda naye ni ndugu yake, wanaishi naye, wanatembea na wanasoma baadhi, na anakwenda hataki kusoma, na kila siku anang'ang'aniza kusoma, na kuna wakati anataka akapokea vidogo. Watu watanishangaa miaka 3, huyu alitembea naye miaka mingi, na nyinyi wote ni wasomi wa dini, wewe umepokea vingi yani. Ndio kama wewe unavyoelewa. Hata kwenye Qur'ani hivyo hivyo. Mtoto anaweza kukaa darasani mwaka mzima na mwalimu internat atoke msafu mmoja kwa mwezi kwenye miezi misita. Lakini aliyosoma Qur'ani kwa madrasa miaka 7 hajamaliza, na unashuhudia mtoto wako kila siku anakwenda madrasa. Sasa hizo ni hali ambazo zipo. Allah tabaraka.
Leo unaweza kukutana na mtu mwenyewe alikuwa anatoka iko na hadithi za 50.
Tunaendelea.
Sasa vile wewe unasema nilimwona mtume anapanda eskalie.
Tunaendelea.
Amin. Amin. Amin.
Tunaendelea.
Amin.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na nawaza tuleta utaratibu wa kuweza kuongea. Sisi tumekuja kufaidika na huenda maswali yakuje baadaye. Maswali yakuje baadaye, sisi tufaidike kwanza. Na kitu kingine ujue, katika hii kikao ambayo tunaikaa kuna wanafunzi ndani yake wamekuja ili wasome. Kusoma sio mpaka tie tablo pale, yale ambayo uko nayafanya kwa wanafunzi hapa wako wanasoma. Sasa kwa hiyo inshallah ni vizuri tuikae katika hali ya kuweza kufaidika. Wakati uliulizwa tu swali moja umejibu, mimi sio msomi wa dini, lakini unapokea. Sasa hivi unapokea, chunga upokee tena baadaye, ile ketide yako utaweza kuileta inshallah. Naam, shukrani.
Abu Huraira radhiallahu anhu. Huyo sahaba alipokea hadithi nyingi. Abu Huraira radhiallahu anhu alipokea hadithi nyingi. Sawa. Katika watu wa shubha utamsikia mtu anakuja na kwambia, mbona sijasikiaga hadithi ya Bilali?
Haikuwa Shehe Taranta pardon, Taranta mdini ya Kiislamu. Si asikiaga Bilal ibn Rabah
Taranta.
Lakini wengine waliniambia ukienda Ethiopia nabo abayuwe Umar, abayuwe Abubakar, hadithi zote Bilal ibn Rabah. Maana inaonekana
Tunaendelea sasa.
endelee.
Tunaendelea. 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 Sawa? Tuache mzee wetu. Tuache mzee wetu. Tuchukue wale watu ambao unakutana labda ni wasomi ambao ni wapinzani, unasikia na kwambia hakunaga hadithi ya Bilal. Niko kwenye mimbar. Wallahi wa billahi wa tallahi, ambaye atakayesemaga hakunaga hadithi ya Bilali ni muongo, ni muongo, ni muongo, ima hajasoma au anajua lakini anataka kuleta fitna katika jamii. Hadithi za Bilali zipo zaidi ya 1000. Zipo zaidi ya 1000. Nyingi sana. Kitabu cha urahisi tu ambacho mtu anaweza kwenda kutafutia, mtafuta kitabu kinaitwa Musnad Imam Ahmad. Utazikuta hadithi za Bilal. Tafuta kitabu kinaitwa Musnad Bilal ibn Rabah. Ni hadithi za Bilali tu, hamna wengine sahaba.
Bila
Bilali tu. Bilal ibn Rabah.
alifikaje huko?
Basi hujapata madarasa yote ipasavyo. Tunaendelea.
Wetu ndio ule
Tunaendelea. Tunaendelea Waislamu. Sawa. Nimeweka na kiapo. Ambaye atakayesema hadithi za Bilali haziwaki ni muongo, au hajasoma, au ni mtu ambaye anayetaka kuleta vurugu katika jamii. Hadithi za Bilali zipo, zimejaa.
zinasemewa Ethiopia.
Mimi nishafika Ethiopia, sijafika Ethiopia.
Kama utakuja
Sipajui hata. Tunaendelea. Abu Huraira radhiallahu anhu. Tunaambiwa ati ndo msomi ndo mtu wa kwanza alipokea hadithi nyingi sana. Sawa. Abu Huraira anasema hivi: miongoni mwa masahaba ambao nadhani kwamba wananizidi upokezi wa hadithi, Abdullah ibn Amr. Sasa nifuate maneno yako wewe, nifuate maneno ya Abu Huraira. Jibu sana. Naam. Abu Huraira anasema miongoni mwa watu ambao nadhani kwamba wananishinda hadithi, Abdullah ibn Amr. Nifuate Abu Huraira au nikufuate wewe mwenye unasema kwamba hakuna mwenye anamshinda Abu Huraira? Tufuate nani? Tufuate Abu Huraira.
hapana, kupata mle mwenyewe Abu Huraira naye anaogopa.
Mzee kuelewa swala langu tena. Tunaendelea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. Muhammad ni mtume wa Allah na wale ambao wako pamoja na yeye Muhammad ni watu gani? Masahaba eh? Sifa zao ni sifa gani? Ashidda'u 'ala al-kuffar, ni wakali kwa makafiri. Ruhama'u bainahum, na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Sawa. Sikiliza, Allah anaendelea kuwasifu, tarahum rukaan sujada, utawaona ni wenye kupenda kumwabudu Allah, wenye kusali sana,
Siogopa vitisho vya makafiri.
hawaogopi vitisho vya makafiri.
Ndiyo
Wanani hao wakuwa nasifiwa? Masahaba. Sawa. Allah anasema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Haya yote wanayoyafanya hayo wanayafanya kwa ajili yake Allah. Kwenye neno limoja mkiarabu tunasema ikhlas. Hawa masahaba Allah mwenyewe anathibitisha kwamba wanamwabudu kwa ikhlasi. Sawa? Kisha anakuja mtu mwingine anakuambia eti wameritadi. Unasikia kweli hapo panatumika vizuri mkichwa? Naam. Waislamu, panatumika vizuri mkichwa. Allah mwenyewe anathibitisha kwamba wanayafanya kwa ajili ya Allah. Kisha unakuja unasema wameritadi. Yabtaghuna fadla min Allahi wa ridwana. Sio hayo tu. Simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Utawakuta wakiwa na alama za ibada, alama za kusujudu katika nyuso zao. Wakiwa na alama za kusujudu katika nyuso zao. Sawa? Ndio maana wanazuoni wanatuambia kwamba mtu ambaye anayemwabudu Allah kwa haki, kwa ikhlas, usoni mwake anakuwa na alama. Alama yoyote ile ambayo Allah atakayoweka katika uso wake. Kwa ikhlas. Hawa ni watu ambao Allah amethibitisha ikhlas. Sio hata hadithi. Sio hadithi imesema eti walikuwa wanamwabudu Allah kwa ikhlas. Allah mwenyewe ndo amesema. Kisha anakuja mtu anakwambia wameritadi. Kweli inabidi hospitali za wagonjwa wa vichwa ziongezeke. Serious, inabidi hospitali za wagonjwa wa vichwa ziongezeke. Watu hawajui wenye wao muhimu. Ndio yale tuko tunazungumzia ni kutaka kuleta fitna, kuleta vurugu katika jamii. Na hii ni katika njama za Mayahudi. Abdullah ibn Saba, huyu jamaa alikuwa ni Myahudi. Alikuwa ni Myahudi mtu wa Yamani Sanaa. Aliingia dini ya Uislamu, nia yake anakuja kusambaratisha Uislamu, anakuja kuleta vurugu katika Uislamu. Aliposilimu Wakati Umar ipo hai hakuweza kuleta vurugu kwa sababu Umar alikuwa ni mkali sana. Umar alipofariki kipindi cha Uthmani akaanzisha vurugu zake mpaka gisi akapata kundi wakafaulu mpaka kufikia kumuua Uthmani. Tizama, watu wanakuja na malengo tofauti. Tuendelee. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu masahaba. Wametoka Maka, wameacha mali zao, wameacha majumba yao kwa ajili ya kumshindikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameenda naye mpaka Madina kwa ajili ya Uislamu, wamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah aliposema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, haitoshi, Allah akaongeza neno akasema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan. Bado angalikia na watakasa. Haya yote kutoka kuhama, kuacha mali zao, vyote walivifanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Allah bado angaliki anawathibitishia ikhlas, angaliki anawathibitishia ucha Mungu. Kisha anakuja mtu anawavua ucha Mungu eti masahaba sio waadilifu. Wayansuruna Allah wa rasulah, wakimnusuru Allah na mtume wake. Allah anasemaje? Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Kisha anakuja mtu anakuambia maswahaba mimi si waamini. Waislamu, hivi mimi niseme imamu ni mkweli, alafu uje useme mimi simwamini sio mkweli? Manake haya maneno yangu mimi nimeyasema hauyaamini, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Allah anasema humu sadiqun, hao ni wa kweli. Hao wana ni mimi na wewe.
Wale watatu, wale watatu ambao wakufuru
Na kwa mashia wale Allah waongoze. Sawa. Humu sadiqun, hao ni wa kweli. Hao wana masahaba bila shaka. Allah anasema hao ni wa kweli, kisha wao wanakuja wanasema mimi siwaamini hawa masahaba. Hili neno halimfikishi mtu kwenye ukafiri.
moja kwa moja
Allah anasema hawa ni wa kweli, wewe unasema siamini. Halimfikishi mtu kwenye ukafiri. Unampinga Allah chini Allah yeye anasema. Sawa. Kwa hiyo sifa zao nyingi zimejawa ndani ya Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tasubbu ashabi, msitukani maswahaba zangu. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, lau mmoja wenu atoe sadaka mfano wa dhahabu, yani sadaka ya dhahabu mfano wa mlima wa Uhud. Ni mlima mkubwa eh? Ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Hiyo dhahabu ya mlima yenye unatoa sadaka haiwezi kafikia mud. Mudu ni hivi hivi vikono viwili hivi viwili hivi. Unazo, yani sahaba anazoa mfano mchele anauzoa hivi, anatoa sadaka. Unaona hiki kitanga, anatoa sadaka. Wewe leta mifano ya milima ya dhahabu, hauwezi ukawafikiria hawa kwa malipo wala anasifa au labda chini ya mitoa hiki kimoja tu chini ya mitoa hauwezi ukafikiria. Sawa. Mtume anatuambia la tasubu ashabi, msitukani masahaba zangu. Kisha anakuja mtu anakaa kwenye mimbar, Abu Bakar laanatullah, Umar laanatullah, Uthman laanatullah. Huyu ni Muislamu kweli? Huyu ni Muislamu kweli?
ni Shia.
Mtume anasema msiwatukani, wewe unawatukana. Kisha huyo huyo utasikia anakuambia Mtume alituachia vitu viwili tu, kitabu cha Allah na sunna zake. Maskini ya Mungu hajui hata sunna maana yake nini. Maana angelijua maana ya sunna hangewatukana masahaba. Kama angelijua maana ya sunna hangewatukana masahaba. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, masahaba hawa ni watu ambao wamechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tazkia yao Allah amewatakasa. Radhiallahu anhum wa radu anhu, Allah kawaridhia na wao pia wameridhika na vile vyenye Allah amewaridhia. Allah amewatakasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia kawatakasa. Sasa sioni cha ajabu wewe unatoka pa kutoka eti unakuja kuwachafua, hata ukichunguza elimu yako yenyewe peke, yani haijasogelea hata elimu yao. Ibada unazozifanya hazijasogelea hata kile walichokifanya wao. Kwa hiyo tutanabahi sana, tuwe makini sana, tuwe makini sana. Kama ni ukosefu wa adabu tuufanye sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini tusivuki mipaka, tusivuki mipaka katika ukosefu wa adabu. Mimi naona tutakuwa hatuna budi ya kuishia hapa, nadhani hivyo hao. Tutakuwa hatuna budi ya kuishia hapa, sawa na muda wetu. Turudishe maiki.